Okay, tuendelee sasa. Baada ya kupata pages count au namba ya pages ambazo zitatokea, sasa hivi ni muda wa kupata data ambazo zitatokea katika kila page. Kwa tutachokifanya hapa, chini yake hapa nitasema pakua data za page ya hivi sasa. Kwa page tuliyokuwa nayo hivi sasa, data zake ndio tunazotaka kuzipata kwa hapa hivi. Nice. Kwa hiyo tunachokifanya hapa sasa hivi tunataka kuchukua ile query ambayo tuliokuwa tumeiongelea katika page katika episode mbili za nyuma, tunaiweka hapa ili tuanze kuitumia. Kwa hiyo nitaicopy, nitaipaste hapa. Kwa wale ambao hawakuangalia, naweza nikatoa quick look hapa ya hii query. Ni kwamba hii query ina offset. Offset ni data ambazo zitarukwa kabla ya hizi kuchukuliwa ambazo ni limit. Kwa hiyo mfano una data 10, hapa zitarukwa nne, alafu kuanzia ya tano ndiyo itachukuliwa na kuendelea. Kwa hiyo tuangalie namna gani ya kupata offset na limit. Tukianza na offset. Offset tutaipata endapo tutachukua peji ya sasa hivi. Mfano sasa hivi tuko kwenye peji ya pili. Tunajua kama kila peji inabeba data 10. Mfano tukiwa peji ya pili inamaanisha tutakuwa tumeruka data 10 za peji ya kwanza, tuko katika zile 10 za peji ya pili. Kwa hiyo tutaruka 10 katika peji ya pili. Tukiwa katika peji ya tatu inamaanisha peji ya kwanza ina 10, peji ya pili ina 10, tuko katika peji ya tatu. Kwa hiyo nyuma tunakuwa tumeruka data 20 ili kufika katika peji ya tatu. Kwa hiyo tunachotakiwa kukijua sasa hivi ni kwamba tupo peji ya ngapi, ili tuzidishe na number of posts per page, ili tujue ni posti ngapi tutaziruka ili kufika katika peji tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo ili kujua sasa hivi tuko katika peji ya ngapi, nikienda katika browser hapa, tunaona nikiweka mouse hapa, tunaona kule mwisho kinatokea kileli. Kile kileli kinatokana na nini? Kile kileli nikirudi katika editor hapa, nikishuka chini katika navigation yetu tuliyotengeneza hapa, kile kileli kinatokea kwa sababu hapa katika hii anchor tag, kishusha chini hapa, sijui kinaonekana hapa hivi kuna reli. Kwa hiyo mfano hapa nikipitisha data kwa geti, mfano nikisema hapa page ni sawasawa na 30, nikirudi huku katika browser nikirefresh hapa ili changes zirudi, nikiwa hapa nikiweka mouse nikikliki, unaona hapa inakuja page ni sawasawa na 30. Hii usiwekee maanani, ni kwa sababu hii query ya hapa nimeprint, hichi kitu kimeprintiwa. Kwa hiyo hichi ni comment ili kisitu distract kama hivyo. Kwa hiyo hapa nikishuka chini tunaona nikiklik hapa nne, tunaona hapa imekuja page sawa sawa 30. Kwa hiyo kumbe tunaweza tukapitisha data katika peji yetu hii kwa kupitia link ile tuliyokuwa nayo hapa chini. Kwa nikirudi hapa, nikirudi katika linki iliyokuwa hapa chini hapa nahisi. Kwa hiyo badala ya kupitisha hichi kitu hapa 30 ambayo ni kavu kavu sasa hivi nataka nipitishe namba ya peji tuliyokuwa nayo hapo kama value ambayo iko hapo. Kwa hiyo kama tunavyojua hapa nitaweka PHP hivi, nitafunga PHP, nataka nipitishe peji ambayo ni i hapa, sorry, ambayo ni i hivi. Kwa sasa hivi nikirudi katika browser huku haraka haraka nikirefresh sasa hivi nikija huku chini katika linki nikiweka hivi, oh sorry, sija echo. Ku echo ni tatizo ambalo linasumbua watu wengi sana, sio mimi peke yangu. Kwa hiyo sishangae jamani. Kwa hiyo nitakuja hapa nita refresh hivi. Kwa sasa hivi nikija hapa tunaona kuna tano, nikiweka hapa kuna nne, kuna tatu, kuna mbili, kuna moja. Kwa hiyo kama nikikliki hapa tunaona hapa imekuja mbili, nice. Kama nikikliki hapa tunaona imekuja nne, nice. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi ya kupata peji uliyopo sasa hivi. Kwa hiyo katika kodi zetu hapa tukirudi hapa juu kupakua data. Kwa hiyo hapa inabidi tujue peji tuliyokuwa nayo kwanza. Kwa hiyo peji tuliyokuwa nayo hapa tunaweza kuipata, ninaweza nikasema result kwanza Ni sawasawa na data iliyokuja kwa get. Data iliyokuja kwa get ambayo inaitwa page ndiyo imebeba data yetu ya current page. Sasa hapa inabidi tu validate kwanza hii page. Hii page inabidi tuivalidate kwa vitu viwili. Cha kwanza inabidi tuhakikishe kwamba sio empty, kwa sababu mfano kama nikija hapa niki clear hiki kitu hadi hapa niki enter, sasa hivi page yetu ile variable ambayo inapita kwa global ambayo inaitwa page haipo, na ndio maana hapa imeandikwa kwamba hakuna kitu kinachoitwa page. Kwa hiyo hapa lazima tuhakikishe kwamba hii page sio empty. Kwa hiyo ili kuhakikisha kwamba sio empty, unaweza ukaweka operation ambayo inafahamika sana, ambayo unaweka dollar sign, inamaanisha naangalia condition itakuwa is set. Hapa nitasema kama is set, nitaiweka hiyo. Kwa hapa nitaangalia kama ni true, basi hii result ambayo nimeiandika hapa itakuwa ni sawasawa na hiyo, lakini kama itakuwa haijasetiwa itakuwa ni sawasawa na moja. Kwa hiyo hii result itakuwa ni moja kama hiki kitu hakipo, lakini kama kipo basi kitabeba value ya kilichopo. Nadhani nimeeleweka kipande hicho. Kwa hiyo hapa chini nitakuja nita echo result ambayo nimeipata hapo ili tuone tumepata kitu gani. Kwa nitaweka hapo, nitakuja nita refresh hapa. Kwa sababu tunaona hamna kitu, result imekuja moja hapa. Lakini je, itakuwaje kama nikiklik hapa? Nimeclick tatu sasa hivi. Ona imekuja tatu. Nice. Kwa hiyo hivi ndivyo inavyotakiwa. Sasa validation ya pili ni kwamba kama nikiandika 30 hapa, sorry, nikiweka hapa 30, tunajua hii namba ni very large, haitakiwi kuwepo. Kwa nikiklik hapa tunaona imekuja 30, lakini haitakiwi kuwepo 30. Kwa hiyo hapa itakuja tena, nitasema kama sio null, inamaanisha itabeba value iliyopo. Sasa mimi nataka hii value iliyopo nayo ni validate. Kwa hiyo nitasema if sasa hii result iliyokuwepo ni ndogo kuliko moja, inamaanisha hatutaki page iwe zero au iwe chini ya moja, labda negative numbers hatutaki. Au tunasema hii result tuliyoipata ni kubwa kuliko nini. Sasa hii haitakiwi kuzidi page count. Kama tukiangalia hapa page count tumeisave vipi? Tumeisave hivi. Haitakiwi kuzidi number of pages. Kama mfano pale tumeweka 30, kwa hiyo haitakiwi kuzidi 30. Kwa hiyo tunapataje number of pages? Ndio tunaweka hii page count. Kwa hiyo hapa nitakuja nitaweka result ni sawasawa tu iwe moja hivi. Kwa baada ya hapo nitaweka sasa page yetu ambayo inawakilishwa na page itakuwa ni sawasawa na result, ili jina lake liwe linaleta maana zaidi. Kwa hiyo hii isiwe page peke yake, niseme ni current page. Kwa hiyo hiyo ndio page ya sasa hivi. Page ya sasa hivi itakuwa ni sawa na hii. Kwa hiyo baada ya hapo tunataka sasa kuichukua ile current page kama tulivyotaka ili tuizidishie na number of result au number of posts per page ili tupate data za kuruka. Kwa hiyo hapa nitasema ili tupate data za kuruka inabidi nichukue post per page nizidishe kwa current page hivi. Lakini kumbuka, mfano labda kila page inabidi iwe na data 10. Ukiwa katika page ya pili inakubidi uruke data 10. Kwa hiyo inamaanisha hapo umechukua 10 mara moja. Kwa hiyo hapa inamaanisha kwamba ile number of page inamaanisha page uliyokuwepo nayo sasa hivi unatoa kwa moja, unazidisha kwa number of posts per page, ndio unapata page, unapata data za kuruka. Sorry, nimepata kigugumizi. Kwa hiyo hapa utachukua current page utatoa kwa moja. Kwa hiyo kama ni page ya pili utabidi uruke 10. Kama ni page ya tatu utabidi uruke 20. Kama ni page ya nne itabidi uruke 30, afu ndio utoe zile za mbele. Kwa hiyo hiyo ndio offset yako ambayo unatakiwa uiweke. Baada ya hapo utaangalia limit. Kwa hiyo limit inategemea na wewe mwenyewe unataka limit yako ya result iwe ngapi. Kwa hiyo mfano hapa mimi nitataka tu limit iwe ni 2 ambayo imewakilishwa na posts per page. Kwa hiyo hiki ndio itakuwa limit yetu hapa. Kwa hiyo nitakuja nitaiweka hapa kuwa limit yetu nataka iwe ni post Per page ambayo ni mbili. Kwa baada ya hapo ita query, baada ya kuquery sasa itaturudishia majibu. Kwa hiyo kama tukiangalia hapa query hii na query hii hazifanani kwa sababu hii nimeweka SQL1, hii imekaa SQL peke yake, nikaitenganisha na hii nikaweka ni 2. Kwa hiyo hii ni query 2 na majibu yake yatakuja kupatikana hapa ambapo nimecomment. Hizi zitaitwa post hivi. Nice, tuna progress. Kwa hiyo hizi posti ndio zitatakiwa ziwe zina display pale sehemu ya table. Kwa hiyo kama nikishuka chini, shuka chini hapa tunaona kuna query hizi zimeendelea hadi hapa, nitazifuta kwa sababu zote hizi sasa hivi hazina kazi hadi hapa. Ninachokitaka sasa hivi ukifetch hapa ije post. Kwa hiyo hapa kumbe hata hii fetch ilikuwa sio lazima, kwa hiyo nitaitoa hii fetch kwa sababu fetch tayari imeshafanya kazi huku chini. Nikishuka hapa chini hapa, kwa hiyo hii fetch ya soki itafetch query 2 kwa sababu ukiangalia hii ni query 2, kwa hiyo itafetch result za query 2 ndio itazi display hapo. Kwa sasa hivi kama nikija nikirefresh hapa pop up, tunaona data zimetokea mbili tu, na hapa tukiangalia linki zipo tano. Kwa hiyo inamaanisha 1 2 3 4 5, data zipo tisa na ndio maana ziko mbili. Kwa hiyo kama nikija hapa juu nikiongeza sasa hii post per page iwe tatu, kwa sababu tunategemea zitakuja tatu. Kwa nikija hapa nikirefresh, kwa tunaona posti zetu moja, mbili, tatu. Kwa sasa hivi kama nikiklik ya pili hapa tunaona zimekuja posti nyingine ambazo ni page ya pili. Nikiklik ya tatu tunaona posti zimekuja nyingine ya peji ya tatu. Kwa hiyo kama hapa nikiweka nne inamaanisha zitatokea mbili na peji ya mwisho itakuwa na data moja. Kwa hiyo nikirefresh hapa tunaona hii ndio peji ya mwisho ina data moja. Nikienda katika peji ya kwanza ina data nne, peji ya pili ina data nne na peji ya mwisho ina data moja. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi ya kuweka pagination katika PHP. Kitu cha mwisho ambacho ningependa nacho nikiongelee ni kwamba kama tukiangalia sasa hivi katika browser yetu hapa tuko katika peji ya tatu, lakini hatujui kama tuko katika peji ya tatu, na kwa sababu linki yetu hii haituonyeshi tuko kwenye peji ya ngapi. Kwa mimi nataka tukiwa katika peji hii linki hapa iwe highlighted, inamaanisha ituoneshe kwamba sasa hivi katika pagination tuko katika peji ya ngapi. Kwa hiyo very simple, nitaenda katika kodi hapa, nitashuka chini mpaka sehemu ya navigation yetu. Kwa hiyo ni hapa kwenye navigation. Sasa kama nikiweka class hapa katika page item nikiweka active, tena tukaangalia katika browser active inabadilisha nini. Kwa hiyo nitakuja hapa nita refresh, tunaona hizi peji zetu zimebadilika, zimekuwa za blue, na kwa sababu active inaifanya kama ina highlight hiyo item katika listi. Kwa hiyo hii ndio itatusaidia ku highlight item, kwa sababu sasa hivi zote zimekuwa highlighted, ndio maana zimekuwa hivi. Kwa tunataka ile ambayo ipo sasa hivi, page ambayo ni current page ndiyo iwe highlighted. Kwa hiyo hapa lazima tuweke PHP condition, tutasema PHP, sorry, tutasema PHP, tutafungua, tutafunga. Hapa ndani tutaweka condition, tutasema if current page ambayo inajulikana kama current page ni sawasawa kabisa na hii page iliyopita sasa hivi katika loop hapa ambayo inaitwa i, basi hapo utakuwa hauna budi kuiwekea active. Kwa hiyo hapa baada ya hapo nitaiwekea kama ilivyo if statement alafu mbele hapo nita echo active ili page iwe activated. Baada ya hapo nitafunga PHP kama tulivyozoea. Nikirudi katika browser sasa hivi, sasa nikirefresh hapa, tunaona sasa hivi tuko katika peji ya tatu. Peji iliyokuwa highlighted ni peji ya tatu. Nikibonyeza ya pili, tukishuka chini tunaona highlighted ni peji ya pili. Nikibonyeza moja, tunaona highlighted ni peji ya kwanza. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi ya kuweka pagination katika PHP. Kwa hiyo hadi kufikia hapa ningependa kuishia hapa. Najua hii ni kati ya series ambayo ilikuwa ina information nyingi. Kama haukuelewa usijali, ni jambo la kawaida kabisa. Kina unachotakiwa tu kufanya ni kuangalia tena na kuisoma tena na kuirudia.
na kuelewa viconcept vidogo vidogo na kujaribu mwenyewe bila kuangalia. Naamini katika trial ya tatu au ya nne utakuwa tayari umeshapata concept. Kwa hiyo katika episode inayofuata tunaangalia namna gani ya kudisplay single post. Kwa hiyo kaa na mimi mpaka mwisho wa episode hii. Asante.